Ah, wewe ni msanii mkubwa.
Ah, msanii mkubwa toa.
Yaani kuna nyimbo nikikutajia
Yaani wewe umenitagi ile umenitumia, nimeshindwa kuikubali ile.
Dede. Kuna watu kukutana nao kuuliza habari zangu mimi za muziki utashangaa. Na kuna nyimbo nazisikia mtaani nimewauzia vijana.
Umeandika wewe?
Unamjua Fido Mgaegae mzee wa genge? Unamjua Samia Olavu? Wafuate waulize hapa habari zangu.
Wazee wa show hao.
Wakupe habari zangu mimi. Mandala nani watakupa, wataingia kwenye documentary, wakutafutie vipande.
Samia tulikutana naye mlimani.
Samia Olavu Anababaisha.
unakuwa unaimba imba unababaisha kipindi hicho.
Mwambie kutafutia document za Samia Olavu, mwambie mtafute Mandala kipindi kwa anaimba studio Singeli Michano. Lile jukwaa umeona kipindi kile muziki mnene ya Temeke ile. Mimi nimepanda lile jukwaa afu nimekimbiza. Afu nimeua. Kipindi kwa julikani Meja Kunta julikani nani Mandala Lucifer mzee.
Mandala Lucifer.
Ah, so mtu mzuri yule
Bwana video tumekutana na Mandala Lucifer. Wewe ndio utatuambia kweli? Ah, tupe vitu, tupe vionjo.
Ah, nipe kidogo.
Ulichokuwa pale kipindi hicho kwenye Michano.
michano au ile ya kuimba. Ah, michano utakuja kuua mdogo wangu.
Michano.
Aida Kimasta, mtembezee chata. Kwanza nipe kipaza nihubiri kama pasta. Kwani nipo getoni nazidi kutafuta, mtafutaji achoka kisha choka ameshapata. Ila wanaume tujifunze kuridhika, kwani ukichagua sana ukawii kutoka ka masta tunang'aa kwa pamba tunazovaa, eti blaza kaka, eti kweli nitatoka wachawi kibao, ila nawapiga bao, naona ma MC kibao utaiba wewe.
Ah, nibe wale.
Nyota sio zari, makali kama upanga, welete umbea mwishoni kuvishe kanga, watoto bado wadogo mtaani wanadanga, mi naona mbali kwa darubini kali, wangu mtazamo Mandela, msijenge chuki. Oya, we, sauti nzuri. Mandala Lucifer.
Ah, Mandala Lucifer. Sasa kwa sababu hapo umenionyesha kipaji kingine na umenichanganya kama kweli, lakini sio kweli.
Ah, wewe, kimu hapa, wewe, kimu hapa.
Sio kweli. Nipe sasa hapo, wewe si mnyama?
Ndio.
Ipasue Yanga humo ndani. Yaani humo humo kwenye
Michano ya Yanga sasa hapo nakuja kuwaua watoto wa Jangwani Ah, mimi Yanga mimi kwenye kuimba nitakuwa nitaalema, mimi nataka niwachane kwenye kuongea kwa hivyo.
Ah, wewe hivyo hivyo freestyle Ah, imba.
Ah, usinitoe kwenye reli.
Hamna msanii.
Ah, wewe usinitoe kwenye reli.
Ah, hamna msanii.
Nataka niwachane, wametuachia Men Alone Lupaso.
Eh?
Men Alone Lupaso. Yaani wamejitenga. Lile kundi la kifo kujitoa wamejichagua watatu kama walivyo. Wamejipeleka Amani Abedi Karume. Sisi wakubaki kwenda robo finali.
New Amani Complex.
Ah, sisi wenyewe tena tumebaki hapo, unasemaje? Wakulungwa wenye kwa Mkapa wetu atoki mtu ndo sisi.
Ah, kwa hiyo ile manake wengine kwenda New Amani, manake ndo wamejitoa, ndo mtavobaki nyinyi kwenye michuano ya kimataifa.
Sikiliza. Sisi ndo tulianzisha neno kwa Mkapa atoki mtu. Kuna watu wamekuja wamenaji hilo neno. Wamekuja kutuharibia hilo neno pale kwa Mkapa. Historia kwa Mkapa Simba si ndo tunaibeba. Ndio maana hata Mwarabu msimu uliopita walivyojua tu tunacheza na Simba fainali, akicheza kwa Mkapa kombe linabaki. Wakaleta fiti na kutupeleka wapi? Abedi Amani Karume. Sisi Sisi ndio wenye uwanja wetu pale kwa Mkapa.
New Amani.
Sisi ndio wenye uwanja wetu. Wale wametukimbia. Afu kitu sio kijua, historia baba nikueleweshe kitu rahisi sababu ukielewe.
Nieleweshe.
Yanga wajanja afu ana akili kama hujajua. Kwanza engineer anampongeza, ana akili nyingi yule jamaa. Yule hatari. Kachungulia kaona kwa Yanga hii hatutovuka makundi. Akaweka ahadi au malengo, akasema malengo yangu makundi. Target ya kwanza. Target ya pili amepiga darubini, ameangalia kundi, amesema hatutoki kwenye kundi. Tukitolewa kwa Mkapa tutatolewa kwa aibu. Umetolewa kwa Mkapa, wametafuta sababu, wamejifanya wameenda Zanzibar. Kumbe kule wameenda ili wakafichia aibu, hata kama akitolewa kule kwamba oh, tulikosea kuchukua uwanja, tumeenda Zanzibar tumetolewa, kichaka wamejificha. Kwa hiyo kule wameenda kujificha, ili akitolewa wasingizie uwanja kwamba ule uwanja tumejichanganya, sio uwanja rafiki kwetu, tumewagundua. Kule wameenda kujificha, ila sisi tunashukuru tumebaki Men Alone MVP Simba Sports Club, tumebaki kwa Mkapa wenyewe, wenye uwanja wetu. Kwa Mkapa toki mtu ndio sisi.
Tumefurahi.
Ah, sisi tumefurahi, tumeenjoy. Tupo wenyewe tunajimwaga. Pitch zile zichezewi. Zile kwamba kuchimba chimba sio kuweka dawa hamna, tupo sisi.
Kumbe zinachimbwaga zile.
Ah, wale si wanalogaga uwanja wale Yanga, sisi tuferi. Sio wanatulogaga uwanja sisi tutolewe. Kwa hiyo walipotoka sisi tumeshukuru, tumebaki wenyewe na tunahakikisha msimu lazima tuende robo finali, tuende hadi nusu kwa kutumia uwanja wa Mkapa. Wala washajitoa. Yaani walivyojiengua watatu kwenda kule ndio wanatoka vile vile na baki ya Simba tu Tanzania. Kama walivyo Azam kule atoki, anaishia kule kule. Singida anaishia kule kule, Yanga anaishia kule kule. Wamejichagua wenyewe, wanaita udugu. Wamejiita udugu yani wa kutoka.
Wanajiita udugu.
Udugu, sio wale kundi la kifo ile wa kutoka wote wamejiita udugu. Sio waliambiana mwanzo kwanza, oh tuweke bure, wakaweka wote bure. Oh twendeni kule nini Sheikh Abeid Amani Karume si Zanzibar.
Maana yake wanaigana udugu.
Hao wanaambiana wananong'onezana.
Bure, wote bure.
Yaani washajigundua kwamba sisi tunafanana viwango, kwamba Azam, Singida na Yanga tunafanana. Simba na level yake. Kwa hiyo sisi hatumshirikishi, tumwache kama alivyo. Bure wote wakasema bure.
Zanzibar wote Zanzibar. Kwa hiyo wakasema kuigana. Kutolewa natolewa wote. Timu inayobaki ni timu moja tu makundi, Simba. Mnyama Rupaso.
Ha?
Ah, mnyama unasemaje? Hiyo ndio Simba Sports Club, International Football Club. Football is mathematics and science. Physical appearance football unajua wewe.
Mama yangu.
Wewe utaalamu hapo unatumia vyeti sasa. Yaani kuna mtu anatumia nini? Vyeti. Mambo mengine na unatumia nini?
Diploma A.
Mpira ni mathematics and science. Kuna kitu kinaitwa gravity force.
Si ndio science na ndio kama wanasema kocha wa science.
Yani no.
Yanga sina kocha wenye science.
No, Yanga sio ametuiga sisi. Mpira science ulianza Simba. Sisi ndio tunajua kwamba mpira nini science.
Mpira wa science ulianza Simba, lakini Yanga wamemleta kocha mwenye science ya mpira.
Hakuna science ya mpira pale. Hebu nisikize mimi nikupe mambo ya science of football. Unapoambiwa football is a science.
Kocha wa Yanga hana science.
Sikiliza dede, unapoambiwa football is a science, yani maana yake kuna kitu kinaitwa heat capacity. Yaani mchezaji anapocheza anakuwa anapata heat, anakuwa anachemka. Au kuna kitu kinaitwa expansion. Sikiliza usicheke dede.
Naegemea gari ya watu kwanza. Naegemea gari ya watu.
Dede njoo nikupe utaalamu sasa wewe. Natumia hapo, natumia vyeti. Hapo ndio kutumia vyeti. Kuna kitu kinaitwa heat capacity. Yaani mchezaji anapocheza ana heat yule, anachemka yule. Alafu kuna kitu kinaitwa expansion and expanded.
Mama yangu.
Wewe hiyo physics sasa. Hiyo physics hiyo. Sasa hiyo expansion ni mpanuko. Unapongea expansion lazima upate uwanja mkubwa kama ule wa Isamuhyo. Uwanja mkubwa la kutanuka, wachezaji watanuke hivi, expansion and expanded. Alafu kuna kitu kinaitwa quadratic equation formula, hiyo mifumo ya uchezaji. Mathematics science. Quadratic equation maana yake kocha anapiga mahesabu makubwa. Ndio inapokuja quadratic anapiga mahesabu, yule mchezaji nikimtoa namweka pale, unamweka pale. Kuna kitu kinaitwa set and analyze. Hiyo science ni mathematics is football. Mpira hatari, unasemaje? Unajua na mpira wako ajabu ajabu. Kocha wa Simba anakuja na ubao hivi anasimama hivi, anatumia shule yani elimu. Yule Pantev, yule kocha mkubwa kwa sababu yule kasoma Pantev, huyo ndio jina lake hilo hilo. Kasoma vyuo vyote vya mpira. Kwa hiyo anakuja na uwanja wake anapiga mahesabu yake.
Kasoma lakini cheti ya kuchukua.
Yule hivi vyeti vina hata wewe unaweza ukapata cheti. Kwani sio hapo watu wenye vyeti bwana na wewe. Nyi waandishi wenyewe kibao mna vyeti vya ukocha. Wapo nyi kibao mzima yeye hakosi cheti. Vyeti vile vipo na vinatoka Tanzania. Elimu unayo. Unaweza ukawa na cheti elimu una. Kwani si vipo hivyo vitu? Unaangalia una elimu ya mpira. Sasa ukimwangalia bwana Pantev mwenyewe ana elimu ya mpira afu anajua sababu nifanyeje. Kesho watoto utawaona hapo JKT.
Na Meja Isamuhyo mnacheza na timu ngumu, wana mwalimu wa mpira, kocha bora Ahmad Ally ambaye pia amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kuelekea AFCON. Ukiangalia JKT wanavyocheza, ni timu ngumu sana. Katika michezo mitano hawajapoteza hata mchezo mmoja, wametoa sare na kupata ushindi.
Kwanza kesho tunaenda kushuhudia mpira wa UEFA. Zinakutana timu zinazojua kucheza mpira, yani chini mpira unachezwa. Yani mpira wao unafanana. Kwa kesho tunatarajia mpira mzuri, na nishauri TFF au bodi ya ligi katika tunzo waandae mechi bora ya mwaka. Katika mechi bora katika ligi ya Tanzania, kama mjafanya research, mechi ya Simba na JKT, kwa sababu uumini wao wa mpira ni mmoja, wanacheza mpira unaofanana. Kwa hiyo mpira unakupa unapigwa wa UEFA kupishana, kaingia hapa, katoka pale ameenda kule, burudani. Hata ukiangalia mpira una yes hapa naangalia boli. Ndio kesho. Kesho tarajieni kuangalia boli, ila quality itakuja kuamua. Simba atakuja kushinda game ya kesho kwa quality yake aliyokuwa nayo. Wana wachezaji wenye quality kubwa, ujue Simba ni timu ambayo pekee ukifanya research Afrika inaweza kashika nafasi ya pili kwenye timu yenye wachezaji wenye quality kubwa Tanzania.
Afrika.
Nene, sikiliza. Sisi Afrika.
Afrika au Tanzania?
Hebu nene nisikilize.
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili kwa sababu katika timu Nisikilize, katika timu National namba 1.
nyuma ya nani weka sawa. nyuma ya nani? Ndo timu yenye quality.
Na pili Simba ndo timu inaongoza kwa quality na ndo timu yenye inayocheza mpira mkubwa.
Yaani experience.
Yaani tulia, Kuna kitu nikueleweshe dede.
Mamelodi.
Ukitumia mahesabu ya mpira sasa.
Yani kabla hatujafika kwenye mahesabu utanielewesha. Tuanze kwenye quality kwa sababu
wa kwanza National
ndo ana quality.
Wa pili Simba.
Maana anawazidi Simba.
Ya, anafuata Piramidi.
Sio anafuata. Simba maana anaizidi hapo Anaizidi Mamelodi.
Piramidi. Ya, zote anazizidi.
Orlando.
Ya, kwa quality ya uwanjani.
Anaizidi na Pyramid.
Yaani kwa quality ya uwanjani.
Si ndio uwanjani
ndio anashinda kwa sababu sisi tunapiga zile mahesabu yetu, kuna kitu kinaitwa research and analyze statistical data of football. Ukifanya statistical data na research and analyze, ukihesabu pasi za Simba alizopiga, mashuti yote kwa mechi alizocheza kwa msimu huu, timu ya kwanza inaongoza National, ya pili Simba. Simba mpaka sasa hivi timu yake imepiga mashuti 17.9 mashuti. Pasi tumepiga pasi, yani zile shoot on target. Tulia wewe tulia, wewe juma mpira, hebu nyamaza nisikilize. Wewe kameramani, nisikilize mimi. Hapa natumia ufundi na ukocha.
Ukipiga zile statistic data za pasi, Simba mpaka sasa imepiga pasi 750,000.3 katika michezo yake yote, ambaye National ndio inaongoza, imepiga pasi 400,000. Kwa hiyo ndio timu yenye quality ni Simba mpaka sasa hivi. Ukipiga measurement of football, yani vipimo vya kimpira, science hiyo baba, hapo vyeti tu vinatumika hapo.
Usisogee kama una elimu.
Kuja hapa una elimu unataka kuongea hapo, tunatumia measurement of football, mathematics and data. Tumetumia data. Kwa hiyo ukipiga data za mathematics unagundua Simba timu yenye quality namba 2 ya Afrika. Ukitoa National unafuata Simba. Ndio timu iliyopiga pasi nyingi ukitoa National, Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye lile group letu sisi ndio majiant. Wale unawaona wote underdog.
Ulikuwa unaniambia kuhusiana na kocha ukasema bas wamekuja.